Kwa wale ambao walikuwa last Sunday, tulianza kujifunza juu ya pneumatology na siku ya leo tunaendelea na pneumatology. Na pneumatology tulisema ni the study about the Holy Spirit, ni funzo kumhusu Roho Mtakatifu. Na hata Jumapili ijayo tutakuwa hapo hapo, na hata Jumapili baada ya Jumapili ijayo tutakuwa hapo hapo. Tunataka tufafanue haya maandiko tuweze kumfahamu Roho Mtakatifu vizuri na tumujue yeye ni nani na huwa anafanya kazi kwa njia gani, huwa ana ushirika na akina nani na ni nani hana ushirika na wao. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na leo muniruhusu tuongee juu ya ishara ambazo Roho Mtakatifu alikuja nazo katika maandiko, kwa sababu niliwaambia kuna mahali nilienda nikasikia watu wakisema usigonge jiwa, dutura dush dush, usigonge jiwa na mawe, kwa sababu ukigonga jiwa umegonga Roho Mtakatifu. Sijui kama jiwa ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atukuzwe. Dutura ni Roho Mtakatifu. Johnny, wewe ni mwalimu wetu wa neno na ni vizuri utuambiange mambo zingine tusikuwe tunapotea. Roho Mtakatifu ni jiwa. Haya, wengine wanasema Roho Mtakatifu ni moto, moto yenye huwa tunapika naye chakula, hiyo ni Roho Mtakatifu. Na usicheze na hii moto, kwa sababu unacheza na Roho Mtakatifu. Unajua watu na imani zingine ni imani potofu, na hatutakosa kuwaambia. Niliwaambia tukiwa mahali hapa ni lazima tukae kulingana na yaliyo maandiko na neno la Mungu. Last Sunday nilitaja hivi, nikasema kuna narrative inazunguka kwa mitandao siku hizi kuanzia last year na saa hii inaendelea. Kwanza saa hii ndio imeshika kabisa, ikiongozwa na yule mwenye anakuanga wa huko mlimo, anasema watu wako biashara, watu wako biashara, sijui anaitwa nani? Wa Okrad, huyo wa Okrad. Lakini watu wanafaa waelewe maandiko yanasema nini. Kama wewe ulichoka na kanisa, jua ya kwamba Roho Mtakatifu aliondoka kwako na Mungu hayuko na wewe. Waache kusema waliacha kanisa, sio Mungu aliacha. Tulisema kuanzia last Sunday na tutaihubiri kabisa mpaka tumalize hii funzo. Tutaendelea kila Sunday kuwaambia sio kanisa waliacha, ni Mungu aliacha. Kwa sababu wakati Roho Mtakatifu ameondoka kwako, hauna ushirika na watu tena, hauna ushirika na watu wa Mungu. Hapa ushike vizuri, watu wa Mungu. Hauna hiyo tamaa ya kwenda kwa ushirika kama huu, hauna hiyo tamaa ya kwenda kanisani, and that's why unasikia kanisa imekuchokesha, unaanza kusema twatigire kanitha, ati tuliacha kanisa lakini hatujaacha Mungu. Muliacha Mungu ile siku tu ulisikia unataka kuacha kanisa, hiyo ndio Mungu aliondoka. Mungu aliondoka na sasa hauna Mungu tena. You don't have the Holy Spirit. Na the Holy Spirit is God. Na the Holy Spirit is the one who provides fellowship. Yeye ndio alishuka na kanisa likazaliwa that day. Na kuanzia siku hiyo yeye ndio huwa analeta ushirika. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisikia kabisa sasa siku hizi sisikii kwenda kwenye ushirika, omba sana, ambia Holy Spirit arudi ndani yako, kwa sababu yeye ndio huwa anaweka motisha, anatupea motisha wa kwenda kanisani na kwenda kwa ushirika hata wa katikati ya wiki. Leo nataka tuguze ishara ambazo Roho Mtakatifu alionyesha, alishuka nazo, lakini sio kusema Roho Mtakatifu ni hizo ishara, kwa sababu Bible inasema wakati Yesu Kristo alikuwa akibatizwa, Roho Mtakatifu alishuka. The Holy Spirit came down in a form of a dove. Alishuka akiwa kwa mfano wa jiwa. Hakuwa jiwa. That time alichukua mfano wa jiwa akashuka nayo. Bwana Yesu atukuzwe. Na hii ni sawasawa na ile yenye nimeishi nikirudia nikisema ya kwamba Mariamu sio mama wa Mungu. Shika vizuri, Mariamu sio mama wa Mungu. Yesu Kristo alitafuta tu basi ya kumfikisha ulimwenguni. Yesu Kristo alikuwa na exist. Tulisikia kuanzia Genesis chapter 1, Yesu Kristo alikuwa na exist. Na Mary alikuja kwa the book of Matthew kwa New Testament. Kwa hivyo Yesu alikuwa na exist, alikuwako hiyo miaka yote, maelfu ya miaka. Kwa hivyo Mariamu sio yeye alimzaa awe ati ni mama ya Mungu. Mariamu hata hakumzaa Yesu normally vile watoto wengine huwa wanazaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Bible inasema Mary was virgin. Kwa hivyo Mary sio mama ya Mungu even after kumzaa Yesu. Bible inasema Mariamu alibaki kuwa virgin. Why? Bwana Yesu atukuzwe. Although leo hii Mary si virgin, na mshike vizuri, kwa sababu alirudi kuwazaa watoto wengine kwa njia ambayo ni normal ya watoto wengine kuzaliwa. Watu waache kutuconfuse na mafundisho potofu potofu. Maandiko ya hayajaficha yamenena wazi. Kwa hivyo tuwe tukisoma maandiko tunaelewa kile ambacho maandiko yanasema. After Mariamu kumzaa Yesu, baadaye Mariamu hakubaki kuwa virgin, aliwazaa akina Joseph, akina James, akina Judas, aliwazaa normally vile watoto wengine wanazaliwa. Kwa hivyo Mariamu hakubaki virgin ati mpaka leo. Mpaka leo unasikia mtu akisema ati Mariamu ni virgin. No. Halo halo. Na Mariamu aliishi maisha yenye wamama wengine wanaishi, na Mariamu alikufa kama wamama wengine vile huwa alikufa. Usiniambie hapa ati tuombe Mariamu. Mariamu haombwi. Yule mwenye ako na roho ya anaweza kutusikiliza tukipiga magoti ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Tusidanganywe na mafundisho potofu. Ishara ambazo Yesu Kristo alitumia wakati alipo sio Yesu Kristo, sorry, Roho Mtakatifu alitumia. Ya kwanza tuanze nayo ni dove, dutura. Yesu Kristo alikuja in a form of a dove. Yesu Kristo alikuja kwa mfano wa dutura. Wakati wa Roho Mtakatifu alishuka wakati wa Yesu Kristo kubatizwa ama tunaweza sema kuzaliwa mara ya pili, lakini kubatizwa. Wakati Yesu Kristo alikuwa akibatizwa katika kitabu cha Matthew na John na Luke, Yesu akibatizwa, Roho Mtakatifu alishuka na mfano wa jiwa. Na wakati ambapo huo ubatizo uliisha, Holy Spirit aliingia tu ndani ya Yesu na hakubaki kuwa jiwa. Shika vizuri, hizo jiwa zote zimejaa kwa hiki kijiji, hizo jiwa zote zenye huwa zinakuja hapo kwenu nje, kama kwangu zinapenda sana kukuja asubuhi na zinaumauma zile chakula zimemwagamwaga pale nje. Hizo ni jiwa za kawaida, hao ni ndege wa kawaida, hao sio Holy Spirit. Halo halo, na I remember last year nikifunza katika haya haya madhabahu hapa ambapo nimesimama, nikasema nguruwe ambazo zinazunguka huku sio shetani na sio mbaya, hizo ni wanyama wa kawaida. Wale nguruwe ambao Yesu aliwarushia pepo waliangamia the same same day, hawakulala, walikimbia na wakaingia baharini, walipagawa. Wakati hizo pepo zilitolewa kwa yule mtu zikaingia kwa nguruwe 500, hizo nguruwe hazikubaki kuwa halo halo, hazikubaki kuwa nguruwe za kawaida, na zilienda zikaangamia baharini. Na nguruwe ambao walibaki town ya Jerusalem na zile town zingine, wote wako sawa, sio pepo. Hata wale nguruwe ambao wamejaa hii Burnt Forest wako sawa, sio pepo. Halo halo, watu waache kupotoshwa na mafundisho yasiyoeleweka. Sasa tuangalie hapo katika hicho kitabu cha Matthew chapter number 3 kuanzia verse 16. Tukimbie pale, kitabu ni cha Mathayo mlango wake wa 3 mstari wake wa 16 na 17. Mathayo 3 mstari wa 16.
Tuone ishara ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu alikuja nayo. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Kama, shika vizuri, kama in a form of a dove. Holy Spirit alishuka in a form of a dove, sio kusema dove ama dutura ama hiyo nyoni inaitwa dutura, sio Holy Spirit. Hizo nyoni zingine zote zenye tunaona ni nyoni za kawaida, za kawaida. Na the same same story utaipata katika John chapter 1 verse 32. Wale wanaandika waandike, kwa sababu leo niko na vifungu vingi sana za kuwasomea, sitashinda nikisoma zote mpaka mwisho. Nataka tuangalie story ingine katika maandiko ambayo inaonyesha Roho Mtakatifu alikuja in another form. Wakati mwingine, wakati ule tumesikia alikuja kama jiwa, wakati mwingine hakukuja kama jiwa, alikuja akiwa kitu kingine tofauti tofauti. Tuangalie katika kitabu cha Isaia 44, Isaiah chapter number 44. Naona stima zimehama. Isaiah, lakini watu wa online natumai mnaniona hata kama kuna giza kidogo. Katika kitabu cha Isaiah chapter number 44, tukimbie pale. Isaia mlango wa 44 mstari wake wa 3, tukimbie pale tusome tuone. Isaiah chapter number 44 verse 3. Roho Mtakatifu hapa alikuja kwa njia nyingine, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakao wazaa. Mungu mwenyewe anamtuma nabii Isaya, anasema atamwaga maji kwa watu wa Mungu, na kupitia kwa hayo maji Roho Mtakatifu atajaa juu yao. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa Roho Mtakatifu anakuja kwa mfano wa nini? Wa maji, na sio kusema kila maji ambayo yako hapa ulimwenguni ni Roho Mtakatifu. Praise God. Sio kusema yale maji ambayo yako kwa grass ni Holy Spirit. No. Holy Spirit hapa alikuja kwa njia ya maji. Haya maji yakikuguza, the Holy Spirit anajaa ndani yako, lakini sio kila maji ambayo ni Holy Spirit. Tukiendelea na hili funzo la Roho Mtakatifu, tutakuja kugundua ya kwamba Roho Mtakatifu wakati mwingine huwa anawajaa watu wakati wa ubatizo. Kuna watu ambao tangu waliokoka wakaombewa, wameserve kanisani, hawajawahi ingiwa na Holy Spirit, lakini ile siku ambayo wanabatizwa Holy Spirit anaingia kwao. Na sio kusema kila mtu ambaye anabatizwa anaingia Holy Spirit. Mnanielewa? Kuna watu ambao Holy Spirit anaingia ndani yao wakati ambao wanawekewa mikono. Biblia inasema kuna watu ambao walikaa ni Wakristo, lakini ile siku ambao waliwekewa mikono ndio Holy Spirit aliwajaa. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa Holy Spirit hapitii njia moja ile yenye wewe unafikiria, anapita njia nyingine. Kuna wale ambao Bible inasema walijawa na Holy Spirit, akina Petro wakihubiri, wako pale mbele ya watu wakihubiri, na umati wa watu unakuta maelfu na maelfu ya watu wako kwa uwanja na wanajawa na Holy Spirit, na saa hizo Petro ako pale mbele. Praise God.
Nashukuru stima zimerudi. Wakati ambapo Holy Spirit anashuka huwa anatumia njia tofauti na siku ile ingine alikuwa ameshuka. Twĩ hamwe andũ a Ngai? Twĩ hamwe andũ a Ngai? Thank you. Ebu tukiendelea na hayo, nataka utaenda kujisomea bado kwa sababu maandiko ni mengi, lakini wacha nikuguzie machache katika kitabu cha John, Yohana Mtakatifu, John. Zingine utaenda ujisomee katika kitabu cha John, the Gospel according to John chapter number 7 verse 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Bwana Yesu atukuzwe. Hii kiu ambayo watu wako nayo sio ya kukunywa maji ya kawaida. Hii ni kukunywa Holy Spirit. Hebu tuendelee verse 38. Niaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. The Holy Spirit ati wakinywa haya maji ya Yesu, mito ya Roho Mtakatifu itaanza kumimina, kububujika kutoka kwao, those people ambao watakubali kuyanywa maji ya Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Na sio kusema kila maji ambayo tunakunywa ni Holy Spirit. Kuna maandiko mengi ningekupa, lakini kwa sababu ya muda naomba usonge na hayo. Nimekuguzia vitu viwili, ya kwanza dove na ya pili maji. Hebu kwanza tujiulize hizi vitu viwili, kwa nini Holy Spirit akatumia dove? Alitaka kuonyesha kwa macho ya Mkristo na ya mwanadamu wa siku ya leo picha gani? Kawaida dove, nani anajua dutura? Isikuwe ni mimi ninaongea juu ya kitu ambayo haieleweki. Dutura, dove, jiwa. Nani anajua jiwa? Watu wa Mungu, kuna watu hawajui jiwa. Huyu jiwa, kwa nini Roho Mtakatifu akatumia jiwa? Kawaida nataka ujifunze tabia ya jiwa inakuanga gani? Jiwa huwa na harass watu. Jiwa ako na usumbufu na kisirani na nini na nini. Jiwa ni ndege mmoja mpole, hana kiherehere, ana amani. Ishara ya Roho Mtakatifu kutumia jiwa ilikuwa ya kuonyesha ya kwamba yeye ni wa amani. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye ni wa amani na utakatifu. Yeye ni wa amani na utakatifu. Kwa nini Holy Spirit akatumia maji kwa hii yenye tumesoma ya Isaya? Kawaida ya maji, maji huwa inafanya nini? Kitu ya kwanza, kwa sababu watu wakikosa maji naonanga wameandamana. Hii kanjo imetutesa. Hey, sasa hata watu wakitumia choo sasa kuna tee, hakuna maji. Haya, vyombo nyumbani zimesobwa pale, tulitumia lakini zimesobwa pale, hakuna maji ya kufanya nini? Haya, watoto wetu wamekaa sasa, hata unajua sasa wazee wanatokanga mjengo, akifika nyumbani kitu ya kwanza ni nini? Tuambiane ukweli, kitu ya kwanza ni nini? Haya, na akikaa siku mbili tatu na anatoka mjengo anarudi, hakuna maji, anarudi hakuna maji, ni nini itatokea? Tuambiane ukweli ni nini itatokea? Harufu mbaya. Kwa hivyo maji yanaashiriwa nini? Kuna wakati nilikuwa ninaongea na daktari mwingine about water, maji. Haya maji masafi ambayo huwa tunamimina kwa mdomo yanaenda kwa tumbo, yanafanyanga kazi gani kwa tumbo, kwa mwili wa mwanadamu? Ukikaa bila kukunywa maji, figo zako zinaosha tu uchafu yenye hakuna maji ya kufanya hiyo uchafu iflow itoke, mwili uwe msafi, mwili uwe na afya.
Mwili ukikosa maji hauna afya tena. Maji yanaleta usafi, kitu kubwa. Hata tusiongee mambo mengine ambayo mwili maji yanafanya. Maji yanaleta nini? Usafi. Roho Mtakatifu anataka watu wasa. Kwa nini akatumia maji? Ni ishara ya usafi. Hebu tuende ishara ya tatu ambayo Roho Mtakatifu alitumia katika kitabu cha, sijui nitumie gani. Kuna ishara nyingi ambazo Roho Mtakatifu alitumia. Twende Luka, kitabu cha Luka. Luke, kitabu ni cha Luka mlango wa 4. Hii ni ishara ingine ambayo Roho Mtakatifu alitumia. Na alitumia kitu kinaitwa oil, mafuta. Luka chapter number 4 verse 18. Kuna verses nyingi pale ambazo ni vizuri tuzifuatilie. Kama kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wake wa 10, lakini hebu tuangalie hii ya Luka. Luka chapter 4 verse 18 inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa Yesu anasema Roho wa Mungu yuko juu yake kwa sababu amemiminwa mafuta. Tunaelewana eh? The anointing. Haya mafuta yakija juu yako. Kuna watu ambao wakati walianointiwa the Holy Spirit aliwajaa. Hebu tukimbie pale Isaiah. Ndio Samueli, sorry. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 10. Mlango wa 10, wacha nikusomee pale bio bio. Kuanzia verse 1, lakini hebu tukimbie verse 6. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utawahubiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Wacha nikurudishe kwa verse 1. Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akakimimina kichwani pake, akambusu akisema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya Waisraeli? Mnanielewa sasa? Wakati ambapo Samueli ana anoint king akimiminiwa hayo mafuta. Sasa tukisonga katika verse 6 tumesikia kwamba na Roho ya Bwana alikuja kwa nguvu juu ya huyu mfalme. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ambapo mafuta yanamiminwa juu ya mtu, naye Roho anaingia, anamshukia kwa nguvu. Lakini sio kusema haya mafuta kama haya yangu ya anointing, sio kusema haya mafuta ni Holy Spirit. Halo, halo. Sio kusema mafuta ni Holy Spirit, lakini wakati mwingine Holy Spirit alitumia mafuta kumwingia mtu na kumtumia huyu mtu. Tunasikia amekuwa mfalme na mpaka anatabiri, amekuwa nabii. Bwana Yesu atukuzwe kwa kupitia yale mafuta. Kwa hivyo kuna ishara ambazo Roho Mtakatifu anatumia ili kuwafikia watu wa Mungu kwa wakati tofauti na wakati mwingine. Hebu tuangalie kwa nini Roho Mtakatifu akatumia mafuta. Kuna vifungu vingi sana ningekusomea hapa, vingi vingi vingi, kama Zakaria chapter number 4 kuanzia verse 1 mpaka 14. Hiyo inaongea juu ya anointing na vile Holy Spirit anapitia pale. Kitabu cha First John, barua ya John chapter 2 verse 20, hiyo bado inaongea juu ya the Holy Spirit vile anapitia kwa mafuta ya anointing. Lakini kwa nini akatumia mafuta ya anointing huyu Holy Spirit? Haya mafuta yanaashiria picha gani kulingana na wewe? Tulisikia ile ya dove ni amani na kutokuwa na kisirani. Tukasikia hii ingine ya maji ni usafi. Na mafuta yanaonyesha picha gani? Kushine.
Lakini kwa nini mfalme wakati anatawazwa awe mfalme anawekewa mafuta? Kwa nini priest, askofu ama pastor wakati anaanointiwa awe pastor anawekewa mafuta? Anapewa ukuu na ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Hapa Holy Spirit anaonyesha ya kwamba yeye ni mfalme. Holy Spirit hapa anaonyesha tena yeye ana ukuu, ana mamlaka. Bwana Yesu atukuzwe. Ana mamlaka. Ni kweli pale kwa dove hana fujo, lakini ni mkuu na ana mamlaka, ni mfalme na ni mfalme mpole ambaye hana fujo. Wakati mwingine ni vizuri tumuelewe Holy Spirit vizuri. Kuna jambo lingine ambalo Holy Spirit alitumia. Kuna ishara ingine. Hebu tukimbie katika kitabu cha Paulo aliandikia Waefeso, Ephesians. Waefeso mlango wake wa kwanza na mstari wa 13. Nikusomee kitu kingine ambacho Paulo anaongea juu ya Holy Spirit pale. Nanyi good. Chapter number 1 verse 13. Nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mumekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Muhuri, rubber stamp. Bwana Yesu atukuzwe. The Holy Spirit hapa amekuja kama rubber stamp. Unawekwa rubber stamp. Wacha nikuambie na nikuhakikishie hivi, isipokuwa siku hizi watu wanasema barua zimekosa umuhimu, barua zimekosa umuhimu, lakini katika ofisi ya serikali, ukienda kwa ofisi za kiserikali, kama hauna barua ambayo ina rubber stamp, hiyo barua unarudishwa naye. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa sababu inaonekana hii barua umeandikiwa na hapo Modhuru ama River Road. Hii ni barua fake, barua ambayo inapata nguvu na iko na umuhimu ni ile ambayo iko na rubber stamp na signature ya ofisi ambayo imetoka. Bwana Yesu atukuzwe. Na sisi ambao ni Wakristo tumepewa rubber stamp ambayo ni Holy Spirit. Kama wewe ni Mkristo ambaye huna Holy Spirit, you don't have the rubber stamp of God. Mungu hakutambui. Ile ofisi ambayo mnasema wewe belong to that office hautambuliki. Mnanielewa sasa? Paulo anasema wale ambao mmeamini Yesu Kristo mlipewa muhuri ambaye ni Holy Spirit. Sio kusema mihuri yote ni Holy Spirit. Halo halo. Hata mimi kwa hii ofisi yangu niko na muhuri yangu ya kanisa ya CFF ya Burnt Forest, lakini sio kusema huo muhuri ni Holy Spirit. Halo halo. We, mnanielewa sasa? Sio kila muhuri ni Holy Spirit. Muhuri ambao Yesu Kristo Paulo anasema hapa ni muhuri ambaye ni Holy Spirit, na wakati huo amekuja kama muhuri. Sio kila siku anakuja kama muhuri, ni wakati huo. Hebu pia tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 4 verse 30. Nikusomee pale. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Huyo Holy Spirit tunaambiwa tusimhuzunishe, tusimkasirishe, ambaye kwa yeye tulitiwa muhuri wa Mungu. Tunatambulika mbinguni ya kwamba sisi ni watu wa Mungu, tumeokolewa na Yesu, tuko na muhuri wa Holy Spirit. Mungu akubariki wewe mwenye unasikiza. Bwana Yesu atukuzwe. Na Mungu akuhakikishie ya kwamba wewe ni wa mbinguni kwa kukutia muhuri ambaye ni Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani agocwo. Wale ambao ni wa mbinguni wako na muhuri, na muhuri ni Holy Spirit. Muhuri huo unaonyesha mambo kama gani? Kwa sababu hizi zingine tumeona zina maana. Ya kwanza, muhuri huo unaonyesha ya kwamba wewe kuna mahali una belong. Hii barua imetoka ofisi gani?
Hii barua imetoka kwa mkono gani? Kwa hivyo muhuri unaonyesha you are owned by God. You are owned by God. The Holy Spirit anamaanisha kwa maisha yako ya kwamba you are owned by God. Jambo la pili ambalo huwa linaonekana kwa barua ambayo iko na muhuri ni kwamba iko na security. Huo muhuri unahakikisha ya kwamba hii barua haitapotea ovyo ovyo. Hata kama mtu ataipata kwa stage imeanguka pale, akiichukua aone ina muhuri, unasema huu muhuri umetoka kwa Office of the President, kutoka kwa Senior Chief Office. Kwa hivyo inajulikana huu muhuri umetoka kwa ofisi ya nani? Ya chief. Halo halo. Unairudisha pale kwa chief itafutiwe mwenyewe. Hiyo sio barua. Ukiona hiyo barua iko na muhuri ya chief, sio barua ya kurarua rarua, iko na authority. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni nini? Authority. Hiyo barua iko na nguvu sana. Hata ukienda kwa tuseme kwa ofisi kama gani ya CDF na kuna barua ambayo umeenda nayo na iko na muhuri ya chief. Hey, wakiona iko na muhuri ya chief wanaangalia kwanza. Sasa watake kusoma chief anasema nini kumhusu huyu mtu ambaye anaomba CDF ama inaitwa nini hii ya basari. Halo halo. Kwa sababu ya hiyo muhuri ya chief, hii barua inapata nguvu zaidi. Wakati ambapo wanafunzi wanakujanga ni waandikie barua ili waende wapewe basari. Tukiandika tu barua na tukose kuweka that rubber stamp ya, nimesema kweli huyu mtoto ninamfahamu na ako na haja ya familia yao ingehitaji msaada wa serikali, na nikose kuweka rubber stamp, hiyo barua ikiangaliwa tu hivi inatupwa. Lakini ikienda na that rubber stamp, ni kweli pastor anajua huyu mtoto na huyu mtoto anahitaji msaada, na hii rubber stamp inaonyesha kweli hii barua imetoka kwa ofisi ya pastor, kwa sababu kuna mtu anaweza kukuandikia pale kwa barabara barua yoyote na aseme mimi ni Archbishop Harrison Ng'ang'a na haina rubber stamp. Mwenye hiyo ofisi atasema hii barua umeokota na hapo kwa barabara. Kwa hivyo muhuri ni ya muhimu na inaonyesha you are owned, you have the security and you have the authority. Twende jambo la pili mwisho ambalo Roho Mtakatifu alitumia katika maandiko. Katika kitabu cha Matendo 2 tunasikianga wakati ndio Holy Spirit ashuke, kuna kitu ilitokea, sio kama ile tunasemanga ya Goma Siaka, lakini kuna kitu ilitokea ikakuja. Kama kanisa ingine tulikuta imebomolewa Ng'arua, miaka 2 imeisha. Mtu mwenye tulikuwa naye akaniuliza, "He pastor, nikuulize swali, kwani Mungu anabomoanga nyumba yake? Si ni nyumba ya Mungu na Mungu ameibomoa." Ilikuwa imetolewa rufu yote na upepo, imehamishwa rufu imepelekwa huko. Nikamwambia ni vizuri kuelewa mambo, sio Mungu alibomoa. Mnanielewa? Ni upepo, na kuna tofauti ya upepo wa kawaida na ule upepo ambao Holy Spirit alishuka na upepo. Halo halo, sio kila upepo. Saa hizi tuko wakati wa kiangazi, kufika mwezi ujao ama mwezi huu mwisho ama mwezi ujao kutakuja upepo, upepo yenye inavuruta mvua, mnajua hivyo, na itakuja upepo kali sana, hata itabomoa manyumba, itabomoa vibanda, itafanya nini. Sio kusema huo upepo utakuwa ni Holy Spirit. Halo halo, sio kila upepo ni Holy. Kuna wakati Holy Spirit alikuja kupitia kwa wind, a very strong wind. Hebu tusome maandiko ndio tuelewe. Nianze na kitabu cha John, Yohana, Gospel according to John chapter number 3 verse 8, tuguze pale. Upepo huvuma upendako na sauti yake husikika, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyejazwa aliyezaliwa kwa Roho. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine Roho huja kwa upepo, na upepo Ni kitu ambacho huwa unasikia kuna force inakusukuma mpaka unajaribu kujishikilia mahali, lakini hata ukifungua jicho, hata uende kwa zile zenye tulikuwa tunasoma shule, ati unatumianga nini ndio uweze kuona particles ambazo hazionekani kwa macho plain. Mnanielewa? Hata ukitumia hizo, utumie zinaitwa nini? Unajua sisi tangu tulitoka shule ni kitambo. Karanja wewe ndio uko shule, zinaitwa nini? Microscope. Hata ukikuja na microscope uangalie hivi uone hiyo upepo yenye inapita, utaiona? Halo halo, utaiona hiyo upepo? Kama saizi ninaona kwa kile kitambaa kiko kwa ule mlango, naona kinatingika hivi. Hicho kitambaa kinatingizwa na nini? Upepo. Lakini huo upepo unaweza uangalia na uone. Nilicheka sana kitambo kidogo, nikiwa kijana mdogo, tuliishi upande wa Turbo, na pale kuna makanisa ya aina mingi sana pale pale kuna makanisa ya aina nyingi. Sasa ikifika masaa ya saa 5, saa 6, watu wanachomoka. Kuna kanisa moja ilikuanga na kadirisha kadogo saizi hii, kanisa ni ya matope na kadirisha kalikuwa ka saizi hii, na wanakaanga wamefunga milango na hako kadirisha ndio kanawapea mwangaza kadogo hivi. Sasa unasikianga wakiimba imba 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 imba, unarudi unaona wamefungua mlango wote, wamekimbia, kila mtu ako na msalaba yake imechongwa kama sword. Kila mtu ako na msalaba yake imechongwa kama nini? Sword. Unawaona wakikimbia mpaka kwa barabara wakisema tunakata shetani, tunakata shetani, tunakata shetani, tunakata shetani. Hizo ni vituko na visarakazi za ulimwengu huu. Hizo ni vituko na visarakazi za ulimwengu huu, kwa sababu shetani, wakati mwingi shetani tukitaka kumuelewa vizuri na ni kama tutajifunza about Satan and devil a whole month, tujifunze tujue shetani ni nani, kwa sababu biblically shetani alikuwa mmoja wa malaika, na Biblia huwa inasema angels are spirit beings ambazo hauwezi kuziona kwa macho, ni spirit. Unanielewa? Kwa hivyo hata ukikata hivi na ni spirit, haujui kama penye unakata ni penye yako na amesonga ako pale. Hey, hey. Hata ile siku ambayo shetani alikuja akamwingia nyoka akamdanganya Eve. Ukiangalia hiyo scenario vizuri, nyoka mpaka wa leo ni mnyama wa kawaida, haongei, lakini that day aliongea. Kwa nini nyoka aliongea? Kwa sababu shetani ndio alikuwa anaongea through mdomo wa nyoka, lakini sio nyoka ilikuwa inaongea. Hiyo spirit iliingia ndani ya nyoka bila Eve kuona, hata labda ilipitia tu penye Eve wako ikaenda ikaingia nyoka, na Eve yeye anaendelea tu kufagia akiimbaimbanga na hajui nyoka ameingiwa na huyo spirit mbaya. Kuna good spirit ambaye ni Holy Spirit na kuna evil spirit ambaye haonekani kwa macho. Wakati mwingine upepo inaweza kuja ukuwa ni upepo ambao ni Holy Spirit, na upepo unaweza kuja ukiwa evil spirit. Sasa mmenielewa sasa? Sio kila upepo ni Holy Spirit. Vile tu tumekuja tukisema hizo zingine, ambia mwingine sio kila upepo ni Holy Spirit. Ngai ndonamwira si kusikia ukimwambia. Hey. Kwa nini Holy Spirit? Kuna maandiko mengi ambayo tungesoma, lakini kwa sababu ya muda mniruhusu. Kwa nini Holy Spirit akatumia upepo biblically? Ili kutuonyesha ya kwamba he is natural. Upepo ni nature, mnanielewa? Holy Spirit yeye hakuumbwa, yeye ndio aliumba. Kwa Genesis chapter number 2 Mungu anasema haya na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kumaanisha wakiumba walikuwa wanaumba wakiwa God the Father, God the Son and the Holy Spirit. The Holy Spirit alitumika pale kwa kuumba. Kwa hivyo hata viumbe vingi ambavyo viliumbwa ni Holy Spirit alitumika, kwa sababu Mungu alikuwa anasema ardhi na iproduce mimea, ina produce kwa kusema, kwa sababu kitu ambacho kinasemwa hata saa hizi wakati ambapo ninaongea na nyinyi, hiyo sauti mnaiona, ni kuisikia tu, mnasikia. The Holy Spirit wakati Mungu alikuwa akisema na kuwe, ni hiyo spirit inaachiliwa Na inafanya. Praise God. Kwa hivyo Holy Spirit alikuwako, yeye ni nature, yeye si wa kuumbwa, hakutengenezwa hivi, unanielewa? Na kitu kingine alitumia kukuja kwa upepo ni unseen force. Yeye ni force ambayo haionekani kwa macho. Hata ukitumia hiyo tumeambiwa microscope, hawezi kumuona. The same evil spirit haonekani sana sana, haonekani kwa macho. And that's why unakuta anahama, anaenda anafanya kosa, anakosa accident mahali, anatoroka, anaenda mahali, anasababisha hasara ya aina fulani, anatoroka, anaenda anaingia ndani ya mtu ambaye ni mtu mzuri sana. Huyo mtu anakuwa kitu mbaya, vile ambavyo Petro alikuwa rafiki wa Yesu Kristo na ni mtu mzuri, lakini wakitembea na Yesu, Yesu alirudi kusikiliza hii story yenye Petro anaongea. Oyo ti Peter leo. Huyu sio Peter anaongea sasa, huyu ni shetani ashaingia. Hii ni spirit ingine iko ndani ya Peter. Na Yesu akasema, "Shetani, rudi nyuma yangu." Hakumtusi Peter, lakini alikuwa ananenea ile spirit ambayo iko ndani ya Peter saa hii, saa hizo. Praise God. Kwa sababu hii spirit inaweza pita hapa, umefungua macho, inapita tu, inapita, inaenda, lakini huwezi hiyo. Jambo la mwisho ambalo Holy Spirit alitumia kwa Bible, na watu huwa wanaitumia hata wa leo wanatuconfuse, wanasema ni Holy Spirit, ni kitu kinaitwa fire, moto, mwaki, moto. Bwana Yesu atukuzwe. Hey, Holy Spirit alitumia moto katika kitabu cha Matendo ya Mitume chapter 2 verse 3. Alitumia moto ukashuka, na kwa kila kichwa ya kila mtu ilikuwa inaonekana moto inawaka hapa, na nywele iungui, lakini kamoto kamesimama kwa kila kichwa ya kila mtu. Wakati ambapo Holy Spirit alishuka katika Matendo ya Mitume chapter 2. Hebu tusome pale. Matendo ya Mitume chapter number 2 verse 3, tusome pale. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Uliwakalia kwa kichwa kila mmoja, moto, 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 moto. That time wakati Holy Spirit alishuka, na sio kusema moto ni Holy Spirit. Bwana Yesu atukuzwe. Na kuna maneno ambayo Yesu Kristo aliyatumia very simple, akasema huyo Roho atakaposhuka, atakapokuja, atawabatiza kwa moto na kwa maji. Watu wakachukulia ati kwa sababu Yesu alitaja Roho atatubatiza kwa moto, wakatengeneza ubatizo wa moto. Taikoroka, mteremke na hapa mtajionea. Kuna ubatizo wa bendera, kuna ubatizo wa moto. Moto inawakishwa, mnaanza kushangiliwa, kila mtu akuje aruke. Sasa mpaka shosho ataruka moto kweli? Shosho anakuja akitaka kuruka kwa moto, sasa anaanguka ndani, anaanza kuugua. Sasa shosho tena anakufa. Alafu mnaanza kusema, "Huyu alienda na Yesu kwa sababu alikufa akibatizwa." Nonsense. Halo, halo. We, Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri tuyaelewe maandiko. Tuache kucheza cheza na kuchezea akili za watu. Holy Spirit sio moto. Holy Spirit alishuka in a form of fire that time. Wakati mwingine akashuka in a form of water. Wakati mwingine akashuka in a form of a dove. Wakati mwingine akashuka in a form of what? Oil. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine akatajwa kama seal, kama rubber stamp, muhuri. Wakati mwingine akashuka akipitia upepo. Kwa nini akatumia fire? Nimalizie hivyo. Kwa nini akatumia moto? Kuna maandiko mengi ningekupea pale about Holy Spirit akishuka kama moto, lakini kwa sababu ya muda sasa, muniruhusu tuchambue kwa nini Holy Spirit alishuka kama moto kwa wakati mwingine na mwingine katika maandiko. Moto huwa unaonyesha nini? Praise God.
Biblia huwa inasema wakati ambapo tutaenda kwa hukumu, kuna wale wataingia kwa ama mujai soma hapo? Mumeishi mkiwa Wakristo lakini hamujai sikia jehanamu ni nini itakuwa huko. Haya. Unajua saa zingine labda inaweza kuwa ni mimi, ni mambo yangu najitungia hapa. Moto wakati mwingine huwa inaonyesha judgment. Ambia mwingine, moto wakati mwingine huwa inaonyesha judgment. Kwa hivyo Holy Spirit anatuonyesha ya kwamba atahusika katika judgment. Bwana Yesu atukuzwe. Na wakati mwingine moto huwa inatumika kama security. Wakati mwingine moto huwa inatumika kama presence, kwa sababu katika hiyo ya Matendo ya Mitume ilionyesha the Holy Spirit, presence ya Holy Spirit iko area. Na wakati huo, wakati mioto ilikuja juu yao, walipokea gift ya Holy Spirit. Kwa hivyo wakati mwingine moto unaweza kuja kama a gift. Bwana Yesu atukuzwe. Nimewaambia mambo mengi leo mpaka nikawachokesha, mambo sita. Tukaongea juu ya dove, nyoni ambayo inaitwa dove, dutura. Tukaongea juu ya maji, tukaongea juu ya anointing oil, tukaongea juu ya muhuri, tukaongea juu ya wind, upepo, na tukaongea juu ya nini? Ya moto. Tafadhali usiende kusahau. Ni vizuri tuyaelewe maandiko na tujue kile ambacho Mungu anatamani tukijue tukiwa kama Wakristo. Naomba tusimame kwa miguu. Tusimame kwa miguu tunapoingia kwa maombi, tukimwambia the Holy Spirit. Nashukuru kabla hatujaomba, nashukuru hawa ambao wanaendelea kutufuatilia kwa wakati huu. Naona Kennedy Kiplimo anasema anatufuata akiwa Nakuru live. Harun Ngure anatufuata. John Njoroge anatufuata akiwa Rurigi. Naona Njeri Wathuo anatufuata, sijui kama ako Eldoret. Kuna Boni ako Burnt Forest. Kuna Manu Maraba anatufuata akiwa Qatar. Wote wana watch live na Mungu awabariki sana, na wengine wote sitashinda nikitaja kila mtu. Naomba neema ya Mungu iwe juu yenyu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuwe na wakati tu wa maombi wa dakika 2 kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Tuwe na wakati wa maombi wa dakika 2 kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tuwe na kipindi cha maombi kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu wetu. Wacha nikupe tu nafasi ya dakika 1 uweze kuinua sauti yako mbele za Bwana kabla mimi sijaomba, uweze kujiombea, ujipeleke mbele za Bwana, na ninajua ya kwamba Bwana atatenda kwa utukufu wa jina lake. Kila mmoja aweze kujipeleka mbele za Mungu. Kila mmoja aweze kujipeleka mbele za Mungu. Tuombe ya kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye tunaendelea kujifunza juu yake, ambaye tumesikia ishara ambazo alishuka nazo, aweze kushuka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aweze kudumu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Aweze kukujibu yale ambayo umekuwa ukiyapitia, yale ambayo umekuwa ukiomba. Utendewe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe viwango vipya, upelekwe viwango vipya kwa utukufu wa jina la Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ambaye ana uwezo na mamlaka na nguvu, aweze kubadilisha hali katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Aweze kubadilisha hali. Wale ambao ni wagonjwa wapokee uponyaji wao mchana wa leo. Wale ambao walikuwa chini wainuliwe. Wale ambao walikuwa wadhaifu wapewe nguvu mpya kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. Reka magandama, reka magandama, reka maganda maporia, reka maganda maboshe, reka magandama, reka magandama. Huyo Holy Spirit ashuke katika maisha ya watu wa Mungu, ashuke afanye jambo jipya, abadilishe hali. Wale walikuwa wakiishi katika dhambi, alete usafi, kwa sababu katika maandiko tumesikia wakati mwingine alishuka kama maji, maji ambayo yanaashiria usafi, alete usafi katika maisha yao.
Moto ambao ulishuka wakati wa Holy Spirit uwashukie, uchome kila aina ya magonjwa, uchome kila aina ya dhambi, uchome kila aina ya mateseko katika maisha. In the mighty name of Jesus. Tutangaze ukuu wa Mungu, tutangaze kibali cha Mungu, tutangaze neema ya ajabu juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, shuka katika maisha ya watu hawa. Baba, shuka katika maisha ya watu hawa. Wale ambao ni wagonjwa wapokee uponyaji wao mchana wa leo. Kila aina ya magonjwa na yakemea na yaangusha na kuyakausha katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa yanayojiita majina makubwa haina mamlaka juu ya watu wa Mungu, haina uwezo juu ya watu wa Mungu. Magonjwa ya figo, magonjwa ya damu, magonjwa ya baridi, magonjwa ya mafupa, magonjwa ya mifupa, katika jina la Yesu Kristo, hata ya mishipa na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kuumwa na kichwa, ya kuumwa na tumbo, kuumwa na viungo, mafupa na hata mgongo, na ikemea katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wapokee uponyaji wao. Watu wa Mungu wapokee uponyaji wao. Watu wa Mungu wapokee uponyaji wao. Wale ambao ni magonjwa ya kisukari yamewasonga na blood pressure, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Natangaza watu wa Mungu wapokee uponyaji, na hata wale ambao wamesongwa na mambo ya laana na wengine mambo ya uchawi na uganga, na iangusha na kuikausha katika jina la Yesu, nikitangaza watu wa Mungu wawe huru, watu wa Mungu wawe huru, watu wa Mungu wawe huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu unasikia. Kuna wale wamefungwa na minyororo ambayo hawaelewi ni gani, lakini mchana wa siku ya leo natangaza wawe huru, natangaza wawe huru, natangaza wawe huru, maana Roho wa Mungu yuko juu yangu siku ya leo, niwatangazie maskini ya kwamba wanaenda kutajirika kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Wale wanapitia mambo mazito, natangaza wafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kusikia na kwa kujibu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen, amen. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri, tupigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you, thank you. God bless you, God bless you, God bless you. Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu. Wale wa online tusiondoke kama hatujatolea Mungu sadaka zetu. Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu katika kitabu, katika nambari za simu 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Mungu akubariki sana wewe ambaye unatoa sadaka. Mungu akubariki sana sana sana. Nataka niombee sadaka hizi zote, dhabihu zote ambazo watu wa Mungu wanatoa, dhabihu zote ambazo watu wa Mungu wanatoa, nataka niziombee katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli na Mungu wetu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya dhabihu zote.